Spika, naona bunge iko moto sana. Naona bunge iko moto sana, bunge imechemuka Mr. Speaker. Speaker, mi natoka Siaya County, mahali inaitwa Game. Na mimi incoming senator wa kule Siaya County, Mr. Speaker. Lazima wazee watii na waende nyumbani. Na Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct. Unajua siku hizi Kenya usitumie nguvu mingi sana kupata kitu. Watu wanadhani eti kukuwa president ni kutumia nguvu, ni akili my friend. So Mr. Speaker, siku hizi kukuwa president nchi yetu ya Kenya ni kutumia akili, sio nguvu, Mr. Speaker. So mimi ningependa kusema hivi 2027, sisi kama watu wa opposition, William Samoei Ruto atajua ya kwamba ma-Gen Zs wako in large number na ma-Gen Z watapiga kura ya kuenda na kupeleka Ruto nyumbani.
Yes. Yes, Oria.
Tutapeleka Ruto nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu kwa government ya William Samoei Ruto ndio mayouth kama sisi tunatumika kama guni. Kwa government ya William Samoei Ruto ndio watu wanauliwa then unapewa pesa. Kwa government ya William Samoei Ruto watu walipatikana kule Kware. Kwa government ya William Samoei Ruto pastor anazika watu Shakahola. So mtu kama huyu hatutaki kuona kwa serikali yetu ya Kenya. Hata kama atatuua tumalize, lakini Ruto is going home. Ruto is going home. Hakuna no bargaining power. No bargaining power. Ruto anaenda nyumbani. Na huyu Gachagua mmedharau. Gachagua ndiye atapeleka Ruto nyumbani kwa sababu Gachagua ndiye anajua venye aliweka Ruto hapo hapo kwa serikali.